Habari za asubuhi, karibu tukuangazie kwa yale yaliyopewa vichwa vikubwa kwenye magazeti mbalimbali. Langu jina ni Pendo Maliunga na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi Tanzania ambalo lenyewe limeandika waziri aeleza kilichomkwamisha muswada bima afya kwa wote. Habari unaweza kuipata ndani kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa deni la taifa, Nape aliamsha ataka ukaguzi, asema serikali iwaeleze wananchi kuhusu sababu za kukopa matumizi yake, atolea mfano uwazi wa mkopo wa IFM. Kingu naye acharuka tatizo la mbolea. Na huu ni muonekano wa gazeti hili hapa la Mwananchi. Na tukienda kwenye ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo, lenyewe limeandika Mrwanda Tambwe wanogesha daraja la kwanza, serikali yakoleza maandalizi Stars. Na moja kwa moja tuende kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambayo lenyewe habari kubwa imeandika TMA joto ukosefu wa mvua kuendelea. Habari hii unaweza kuipata ndani kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili hapa la Nipashe, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili, na habari picha hapa ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na katibu mtendaji wa African Leaders Malaria Alliance Joy baada ya kuwasili Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Na kwenye ukurasa wake wa nyuma kwenye habari za michezo lenyewe limeandika Yanga yafuata ubani kwa Mlandege KMKM kushusha mastaa wake uwanja wa Amani Zanzibar leo usiku, Nabii anika anachokitaka. Na tukienda kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika TCRA kutatua changamoto upatikanaji mawasiliano. Habari unaweza kuipata ndani kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini pia limeandika bei ya mafuta inauma inapuliza. Ukitaka kujua inauma vipi na kupuliza vipi unaweza kusoma ndani kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini habari picha katika gazeti hili lenyewe linamwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza katika ufunguzi wa kongamano la 3 la Arusha kuhusu ubora wa taasisi za umma. Na kwenye ukurasa wake wa nyuma gazeti hili la Zanzibar Leo habari za michezo lenyewe limeandika serikali kuibeba taifa ampute, Tanzania mwenyeji mpira wa mikono Afrika Mashariki. Lakini chini kabisa kuna habari ndogo ambayo yenyewe imeandika ligi kuu wavu kuanza Novemba 11. Na tukienda kwenye gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki lenyewe limeandika moto wa ua watano, MC achinja mke ajinyonga. Kuna nukuu ambayo inasema huyu jamaa wiki iliyopita mke wake alimpeleka dawati la jinsia hapa wilayani. Walisuluhisha lakini inaonekana halikuisha na ni suala ambalo inaonekana ni wivu wa mapenzi. Ukitaka kujua kwa kina habari hii hapo unaweza kusoma ndani kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa Tanzania kimbilio tiba za kibingwa, ni ndani ya miaka 60 ya uhuru, rufaa nje za pungua kwa 90%. Madaktari wazawa wapandikiza figo wagonjwa 16. Unaweza kusoma ndani kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili hapa la Habari Leo Afrika Mashariki. Kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo lenyewe limeandika Dewji aanzisha mwendo kuibeba Stars. Na pia kuna habari ambayo imeandikwa Samatta Msuva kamili kambini. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo imeandikwa kocha Simba kutua kesho. Na tukienda kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika CCM yashusha mkeka wa makatibu, wagusa wa mikoa waliosalia vituo vyao vya kazi ni 10, waliopangiwa vipya ni 12 na 9 wapya. Pia wapo wa wilaya wapya ni 56, waliohamishwa vituo 67 na waliobaki 45. Shaka asema lengo ni kuleta mageuzi ili kukidhi mahitaji ya wakati, mwenendo wa mabadiliko ya siasa za dunia. Habari unaweza kuipata ndani kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili na kuna nukuu hapa ambayo inasema katika uteuzi huu hakuna hata mmoja aliyetoka nje ya mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Makatibu wapya wa mikoa Na wilaya wametoka na kupandishwa hadhi kwa makatibu wa CCM wa wilaya, makatibu wa jumuiya za CCM wilaya na mikoa, maofisa wa chama na jumuiya makao makuu kwa utendaji kazi wao mzuri. Na kwenye ukurasa wake wa nyuma gazeti hili hapa la Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika Msuva Samatta kuinogesha Stars. Ukitaka kujua wanainogeshaje timu ya taifa unaweza kusoma ndani kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili hapa la Uhuru. Lakini pia kuna habari ambayo yenyewe inaandika kocha Nabi kuongeza makali Yanga. Na tukienda kwenye gazeti la Jamhuri lenyewe limeandika mahojiano maalumu, Membe aibua mapya. Ukitaka kujua ni yapi hayo ambayo yameibuliwa unaweza kusoma ndani kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jamhuri. Lakini kuna habari ambayo imeandikwa Rais Mwinyi kuwalipa wote waliotapeliwa. DC ampa ardhi aliyechoma moto nyumba za wananchi. Na kwenye ukurasa wake wa nyuma gazeti hili la Jamhuri habari za michezo lenyewe limeandika Saida Karoli almasi iliyookotwa kijijini. Habari unaweza kuipata ndani kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili hapa la Jamhuri. Lakini kuna habari nyingine ambayo imeandika Mbrazili ametuachia Aishi Manula imara, na hapa inamuonyesha mchezaji huyu Aishi Manula wa timu ya Simba. Na tukienda kwenye gazeti la mwisho ambalo ni gazeti la The Citizen, lenyewe limeandika why Universal Health Insurance Coverage Bill has been delayed. Hii habari unaweza kuisoma ndani kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili hapa. Lakini pia kuna habari ambayo yenyewe imeandikwa TMA cautions on extreme temperature. Na kwenye ukurasa wake wa nyuma gazeti hili la The Citizen Sport lenyewe limeandika Stars ready for DRC Congo tie. Lakini chini kabisa kuna habari ndogo ambayo yenyewe imeandika Iringa outshine Tabora as CRDB Taifa Cup WhatsApp. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Na tumefikia tamati ya kukuangazia yale yote ambayo yamepewa vichwa vikubwa kwenye magazeti mbalimbali. Jina langu ni Pendo Maliunga na kutakia siku njema, kwa heri.